Kwanza nishukuru wizara, najua umepata taarifa yetu ya mkoa ya jana ya RUWASA lakini na ya AUWSA ambayo imekuonyesha picha kamili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Arusha, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa namna ambavyo anavyoielekeza Wizara ya Maji kuleta fedha ili kukamilisha miradi ya maji katika mkoa wetu.
Ila hapa nataka niongee kimoja tu. Jana nilifanya ziara pale Monduli kwenye mradi wa Moita. Sasa changamoto moja, mimi najua ninapokuja ninakuwa na taarifa yote, yani sipo kwanza kwa ajili ya kumuonea mtu. Mhandisi huyu jana alinidanganya na ni Msaki. Mimi ninajua ni mhandisi mzuri sana, lakini alinidanganya. Sasa unajua sisi ni serikali, alafu unapodanganya inakuwa sio jambo jema. Tulienda pale kwanza kwa ajili ya kwenda kuangalia eneo lile la pampu pamoja na kisima. Ukasema ufunguo hauonekani, tukashindwa kutizama pale. Ukanipeleka kwenye kituo cha maji, mi waziri wa maji, maji hayatoki. Na kuuliza vipi hapa, unababaika babaika, unasema luku hakuna. Nikakuuliza huna hela ya kununua luku, kwenye akaunti una shilingi ngapi? Anasema na milioni 113. Luku shilingi ngapi? Unasema luku 50,000. Jana nimerudi umeniumiza sana. Lakini itoshe tu kusema mimi nimekusamehe ndugu yangu. Na utumie nafasi hii kuwaomba radhi sana wananchi wa Monduli.
Msaki, meneja wa RUWASA wa Monduli. Naomba radhi wananchi wa wilaya Monduli kwa kilichotokea katika utekelezaji wa mradi wa Moita. Naahidi katika kipindi cha miezi miwili wananchi wa Moita na Nalalami watakuwa wamepata huduma ya maji safi na salama. Naombeni radhi sana kwa kilichotokea. Asante. Mheshimiwa Waziri wa Maji, nakushukuru sana kwa busara zako za kuweza kunisamehe. Mungu akubariki. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Lazima wazitapike pesa na wafate utaratibu. Rujomba, kazi hii unaiweza, sio lazima aje waziri. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi hii mmeianza, muendelee mpaka sasa. Mshakamata wangapi?
Shakamata wezi wa maji 35.
35. Endeleeni kukamata, lakini lazima pesa hizi wafate utaratibu. Lakini lazima ujiulize, huu wizi wanapata wapi ujasiri? Yawezekana humu kuna watumishi sio waaminifu. Wabainishe. Ukiona hawa watu sio waaminifu wanashiriki katika hiyo michezo, wafukuzilie mbali. Rujomba, ukicheka na nyenyele ambaye anakutambalia kwenye mapaja atakung'ata pabaya. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutuamini kwa dhamana hii ya kusimamia Wizara yetu ya Maji. Moja ya malengo makubwa ya Wizara ya Maji ni kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza. Na tumepewa malengo na Chama cha Mapinduzi kwamba itakapofika 2025 hali ya upatikanaji wa maji mijini na vijijini asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini na asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mjini. Sasa kwa eneo hili la jiji la Arusha tumepeza pesa zaidi ya bilioni 520. Ni fedha maalum ambazo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ametupatia sisi Wizara ya Maji katika kuhakikisha jiji hili la Arusha tunakwenda kumaliza kabisa asilimia zaidi ya 95 katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji. Mradi huu upo asilimia 64. Tunachotaka tu wakandarasi waongeze nguvu kazi, wafanye kazi usiku na mchana. Mradi kimkataba unatakiwa ukamilike mwezi wa 10. Sisi tunachotaka mradi huu ukamilike walau mwezi wa 8 katika kuhakikisha wananchi wa Arusha wanapata huduma ya maji. Furaha niliyopo nayo kwamba mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Arusha pamoja na viongozi wote kwa maana ya mkoa pamoja na wilaya kwa kuweza kusimamia mradi kabla hujamalizika, lakini wananchi wanatumia maji. Hilo ni jambo jema na ni jambo zuri, niwapongeze sana na Mungu awabariki sana. Lakini kubwa nilichofurahi zaidi kwamba tumeona miradi ikitengwa fedha bilioni 6 basi yote inaisha na bado kuna extension.
Hili hapa treatment plant hili litakiwa itengenezwe zaidi ya bilioni 600, bilioni 6, lakini wenzetu hawa wa AUWSA wametengeneza kwa bilioni 5 na 20, zaidi ya milioni 980 kwa eneo hili tu la treatment plant wamesave. Maana yake nini? Hizi pesa zilizobaki zingine zitatumika maeneo ambayo hayana maji, wa Tanzania waweze kupata huduma ya maji.
Fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kufanya ziara katika mkoa na jiji letu la Arusha, na niwapongeze pia wizara kwa kazi kubwa ambao wanaifanya kusimamia kwa uthabiti miradi hii ya maji ambayo serikali imetoa fedha nyingi kuhakikisha Watanzania na wananchi wa jiji la Arusha wanapata huduma bora ya maji safi na salama. Kwa tunamshukuru Mheshimiwa Waziri, tunaipongeza wizara, lakini tunapongeza mamlaka ya maji ya AUWSA kwa namna ambavyo imekuwa na ushirikiano na serikali ya wilaya na mkoa kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Wito wangu tu kwa wananchi walinde miundombinu ya maji, waitunze, waithamini, kwa sababu mwisho wa siku wanapoharibu miundombinu ya maji wanapoteza fedha za serikali, lakini watanyima haki za wananchi wengine kuweza kupata huduma ya maji.
Ya maji ya AUWSA tunaahidi kwamba tutatekeleza mradi kwa wakati na miradi ikiwa na ubora, na tutajitahidi kuzuia gharama zisizokuwa na mradi kuongezeka kwenye huo mradi. Na kwa hiyo wananchi wetu wa jiji la Arusha wajiandae kupata huduma bora. Cha muhimu tunaomba ushirikiano ili tuweze kufika malengo tuliyojipangia. Wizi wa maji kwanza ni wasi wafuate taratibu. Wizi wa maji sasa hivi ukiangalia gharama zetu za maji ziko chini, na waziri ametuzuia tusipandishe gharama za maji. Kwa hiyo nawashauri kwamba kama unajijua kwamba unaiba maji, ni heri ujiripoti wewe mwenyewe. Ukijiripoti hatutakutoza gharama za maji uliyoyatumia bila kupita kwenye mita. Na nawasihi kwa wale wote ambao wamekamatwa na wizi wa maji walipe gharama tulizowapigia ili waweze kuwa wateja wetu wa halali. Mpaka sasa tuna wateja zaidi ya 35 ambao tumewakamata ndani ya mwezi mmoja, na zoezi linaendelea nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo ndo naomba kwamba wateja wetu toeni ushirikiano.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.